Aliitwa pale Shilole kwenda kuzungumza. God, hiyo nakuachia wewe.
Ila wifi yangu ananifurahishaga sana.
Yaani mimi bwana, kitu ambacho nataka kuzungumza tu na kama Shilole itamfikia hiki kipindi atabahatika kukiona, na najua ana business manager wake Aman Martin ambaye yuko EFM pale.
Yeah.
Yaani kitu ambacho kama Shilole ni brandi, najua unajua mwanzo Shilole alianza na hizi drama za Kiingereza na Kiswahili, lakini mimi nilikuwa najua ule ni upepo tu kwamba umeenda akaenda sio akapata mpaka nafasi ya kusoma British Council ingeisha. Sasa yani yeye kuna kitu ambacho hakielewi, yani audience inavyopiga kelele, nafikiri yeye inampa kwamba yani moja ya comedy, yani kuwateka watu ni kuongea Kiingereza. Lakini kumbe watu wanamcheka kwa sababu anachoongea anaongea ushubwada. Yani anachoongea haeleweki. Unajua kuna English unaongea, unajua yani wale waliosoma waliokuwa huku wanajiuliza huyu mtu unajua siku zote sisi wa Tanzania lugha yetu ya taifa ni Kiswahili. Kwa hiyo Kiingereza hata Wakenya wanakuwa wanatucheka. Sasa yeye kule anachotoa anatoa maboko. Sasa yeye anahisi kwamba anapotembea na lugha ya Kiingereza anachekesha watu, kumbe watu wanacheka kwa sababu yani anatuchanganyia habari, kwa sababu anachoongea hata haeleweki anaongea nini. Sasa yani anaili kwa sababu yeye ni brand. Sasa hivi alikuwa amezungumza hapa, ameingia na baadhi ya makampuni baada ya kupata matatizo, meneja yake akasema bwana, ingawa matatizo yametokea lakini tunaendelea kufanya biashara. Yani anatakiwa kubadilika kwa sababu alichokuwa anaongea pale, yeye ni star mkubwa. Alichotakiwa kuingia pale, alitakiwa kumuelezea kama yeye ni dada wa Zuchu, alitakiwa kumuelezea Zuchu kwa anavyomfahamu kama wengine walivyopata nafasi ya kumzungumzia. Akizungumza pale kama vile alikuwa, kwa sababu hata part ya kuperform nani Shilole haikuwa yake. Akaanza kusema na perform, akaanza kuimba nani mpaka nani MC kule akasema okay okay okay, wakamzuia. Sasa anaanza kuzungumza mpaka anajiuliza hivi huyu amelewa au umefanyeje? Maana unaongea ongea na audience wako waelewe unaongea kitu gani. Sasa yeye anaanza kuongea, yani kwa ufupi alichokuwa anaongea alikuwa anaongea ushubwada. Yani yeye anatakiwa kubadilika. Kama hizi drama zake zote tumeshasikia watu wametrendisha clip ambazo wamechapia kama ile u zote zimekwisha. Sasa hivi anatakiwa kusimama azungumze na audience yake. Lakini yeye anaongea ongea vitu, yani pale unapoongea unaonekana kama chizi. Wakati wewe msanii umekaa pale kama Baba Levo. Baba Levo alipokwenda pale amezungumza kwa kutuchekesha, lakini tunajua anazungumza kitu gani anachozungumza. Sasa sisi wa audience kazi yetu ni kupiki kipi amechungumza. Mwingine akapiki zile comedy zake, sijui alikuwa anakunywa akakosa hela akapeka kwa Shilole, lakini tunamuelewa. Sasa Shilole kukaa pale kwa sababu anaongea Kiingereza mpaka anashuka, hakuna chizungumzia kuhusu Zuchu, yaani watu tumepiki tu labda amwe superwoman, ndio hicho tulichoshika. Lakini ameongea pale na audience kupeleka ni kule. Maana anataka kuzungumza kwamba wanawake sisi imara, mwanaume hutaki kumpiga mwanamke, mwanaume anatakiwa kumheshimu mwanamke, ndio. Sasa unaongea kwa Kiingereza, lugha yenyewe unaongea kwa sababu wanaongea Kiswahili hawamuelewi na wanaongea Kiingereza pia hawamuelewi. Maana yani wote hawatumuelewi.
Hawamuelewi.
Unaongea Kiingereza tunajaribu kuunganisha unganisha, tunaona anaongea ushubwada. Wanaongea wasiojua Kiingereza ndio hawamuelewi kabisa. Sasa vitu gani vile? Yaani kwa ufupi amepewa nafasi alafu ubaya,
Yeah.
Ameshindwa kuitumia.
unajua kuna sehemu zina comedy. Pale kulikuwa na watu wakubwa, kulikuwa na msemaji wa mkuu wa serikali ambaye ndio katibu wa wizara ya michezo. Yaani wakati mwingine unajua kuna comedy, kuna audience unaiangalia hivi hapa yuko nani? Yuko pale mlezi wa WCB. Wao ni watu, alafu kuna corporate people wako pale.
Yeah.
Unajua pale zile nafasi unapata, Baba Levo alikuwa anazungumza. Ukipata nafasi kama zile unataka kuzungumza pale, kuna corporate people wako pale, mtu anapoangalia anasema kwamba bwana huyu mtu, unajua huwezi kujua kama ulivyokuwa unamhoji Joel Lwaga.
Yeah.
Yaani kuna sehemu huwezi kujua nafasi gani unaopata ndio na wewe ya kutobolea. Sasa kwa mtu kama Shilole nafasi ile aliyotumia it was useless kwa sababu hakuna alichoongea cha maana, watu wamecheka na sijui kama alikuwa yuko mental okay au alikuwa ameshakula vitu au vipi, lakini yeye watu wanavyocheka ndio anazidi kuongea. Kwa kweli aliboa. Yeye aliona watu wanacheka, lakini watu walikuwa wanacheka, wale wanamwangalia kwa jina lake na brand yake na vitu anavyoongea vitu gani. Sasa sijui kama yeye ndio audience ilimleta. Kwa hiyo as a Shilole na management yake watakuwa kukaa kama kweli wameamua sasa ni brand wanataka kufanya biashara, abadilike. Sisi tunashajua kwamba kweli wasanii wetu wengi wana, na of course audience ya Shilole wala hahitaji English kwa sababu wala hawatoki nje ya mipaka. Kwa hiyo akiongea Kiswahili kinaeleweka. Tunajua kwamba Kiingereza watu kila mtu anapambana, yeye akijui aachane nacho, na hiyo drama ya Kiingereza kwake yeye imeshafanyaje?
Wengi wengi hatukijui.
Imeshapita. Lakini kwenda pale kutuongelea pale sasa hivi sasa imeshakuwa namba mwanzo ilikuwa it was a drama, lakini sasa hivi anaboa anavyozungumza hiyo. Hiyo mimi ndio nataka kusema. Kwa hiyo kama management yake Wakae wajipange kwamba hiyo kitu aache aendelee na mambo mengine, lakini kwa jana ameboa.
Yeah. Baby Sky.
That's all I can say kwa Shilole, kwa Shishi Trump, kwa wiki yako.
Wifi yangu bwana, mimi huwa ananifurahisha sana. Mi nadhani anaongea vile kama utani, kwa sababu kama masiara, anaongea hivyo kwa sababu watu wanajua kwamba Shilole amekuwa ni mtu wa kuongea hivyo mara nyingi sana, anaongea broken English.
Asiala.
Na
Ile is more than a blocking.
sasa ninachojiuliza ni kwamba je, kuna ulazima wowote wa kuongea hivyo?
Wa kuongea hiyo broken, yes.
Unaona, kuna ulazima wowote wa kuongea hivyo? Mi nadhani kama kuna watu wanachukulia kama utani na wanafurahi vile anavyoongea.
Yeah. Yeah.
Unaona, na jana nilikuwa naangalia YouTube kwenye comment zile, ile live, watu walikuwa wanacheka sana. Zile comment watu wanaweka emoji za kucheka wengi sana. Kwa hiyo kuna wengine wana find it funny, alafu wengine inawaboa.
Mimi inanikata.
Unaona? Unaona inawaboa kwa sababu wanaona sasa imekuwa too much.
Ukweli yani. Too much, afu too much is harmful.
Unaona? Unaona imekuwa too much. Anaongea kuna wapo ambao wanafurahi, anawafurahisha, wanaburudika kwa vile anavyoongea na nini na nini, na yeye pia anaweza akawa nadhani kwamba ni anaongea vile anawafurahisha, lakini kumbe anatakiwa ajue kwamba kuna wapo wengine pia inawaboa.
Wanaburudika. Anawafurahisha. Sure.
Unaona, lakini kwa vile ni yeye na kwamba ni maamuzi yake, anafanya kile ambacho anaona ni sahihi na kile ambacho anaona kinamfurahisha, ndio maana anaendelea kuongea hivyo. Lakini kwa mimi nadhani kwamba hakuna ulazima wa kuongea vile kama fanya vile, yani ongea vile kama una audience fulani.
Yes, kuna audience nyingine ushubwada kama ule hauhitajiki.
Unaona, umeenda zako kufanya show labda tuseme Tunduma huko, umeenda kufanya show wapi, lakini umealikwa kwenye show, umealikwa kwenye mkutano, umealikwa kwenye nani hii za kuongea au mbili za kuongea, zitumie vizuri kwa kuongea Kiswahili ili kufikisha ule ujumbe watu wakuelewe, kwa sababu unaweza ukawa una lengo zuri sana, una lengo zuri sana na kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana unataka kukipresent kwa watu wakielewe, na kwamba unataka kukiongea kwa hisia, na kwamba kile unachokiongea ni kina maana na kina umuhimu sana katika jamii, lakini the way unavyo present, jinsi ambavyo una ule ujumbe unaupeleka kwa watu wahusika, inaweza ikakupotezea maana kwa vile ambavyo unaongea kile Kiingereza.
Yeah. Yes, yani it's okay kabisa. Yeah, kabisa kabisa. Na umepewa dakika 5 tu au 10 au 2. Watu wakuelewe jinsi unavyokipresent. Sure.
Unaona, lakini kwa mfano jana alikuwa nia yake ilikuwa nzuri sana kueleza kwamba mwanamke hapigwi.
Yeah.
Unaona, mwanamke hapigwi, mwanamke hivyo ana address kwamba kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji majumbani kwa wanawake, kuwapiga, kuwanyanyasa, kwa nini, si kitendo kizuri. Angeongea Kiswahili na akaongea akaipresent vizuri Kiswahili, nadhani ingeeleweka zaidi kulikoni ile lugha aliyoitumia.
Aliyoitumia, sure.
Yeah, so mimi kama mimi ninaweza nikasema kwamba kuna muda anatakiwa tu awe anaongea Kiswahili na anaangalia na mazingira. Je, haya mazingira yananifaa mimi kuongea hivi? Kuna wengine wanaweza wakachukulia utani, lakini wengine inawaboa. Kwa hiyo ili kuenda na mazingira na kuenda na kile kitu ambacho unataka kukipresent kwa watu, kama ni kina muhimu sana na unataka kifike, kiwafikie wahusika, watu waelewe kabisa kwamba huyu anachokiongea kina make sense, basi hata we mwenyewe pia uwe na sense ya kukiongea.
Sure.
Yeah.
Yeah, I think nimeshuhudia hii pia kwenye show ya Harmonize, alikuwepo.
Yes.
Na alipewa nafasi hiyo mbele ya Rais mstaafu Kikwete, alikuwepo Waziri Mwakyembe, alikuwepo naibu spika pale, alifanya hivyo hivyo.
Yani ndio nikata vibaya. Mwakyembe. Yes. Hivyo hivyo.
Sikuelewa alikuwa anaongea nini kikweli, kwa sababu Kiingereza sielewi, Kiswahili sielewi, na nilikuwa pale niliona aibu sana, niliona aibu mno.
Kabisa. Mi that day nilimsaidia kuona aibu. Nilikuwa nyumbani nilimsaidia kuona aibu. Vibaya mno. Mno.
Then hiyo kwa Zuchu vile vile.
Hivyo hivyo.
Si niliona aibu sana. Alafu kwa sababu pia ilikuwa ni jukwaa zuri sana kwake kuweza kuaddress hata kwa ufupi kile ambacho
Kwa yes. Hicho ndio
Basi hicho ndicho
kilitokea.
tunachozungumza. Yeah.
ninachokizungumza.
Kwa angeweza kuongea kwa Kiswahili tu vizuri tu,
Yeah.
Yeah.
mwanaume mwanamke hapigwi na vitu, ule ujumbe aliokuwa anausema.
Yeah.
Sasa akifika pale my name Shishi baby, si ni nini, kwa kweli naona aibu. Yaani nilikuwa natamani, sijui natamani vipi.
Namsaidia kuona aibu. Utoke si uangalie chini.
Sasa hivi it's painful.
Sure.
Kwangu mimi inaniumiza, sio funny.
Yeah.
Sio funny kabisa. Alafu anatukosea kwa sababu hatuelewi anachotaka kutuambia ni kitu gani.
Yeah.
Kama ulivyosema, Waingereza hawaelewi na Waswahili hawaelewi.
Waswahili hawaelewi. Yaani kote kote sasa.
Kwa hiyo inakuwa katikati hapa.
Anaongea Kinyamwezi.
Mi nadhani asiaache, tafute namna nyingine kwa sababu ana akili.
Yes.
Ukimsikia Shilole anaongea sasa serious
Yeah, serious, yeah.
Kiswahili anaongea
vizuri sana.
Very smart.
vizuri sana.
I think sehemu kama hiyo aache.
Yeah.
Hii kitu sio funny tena na anawakosea mno mashabiki wake kwa sababu hamna aliyemuelewa.
Sure. Mno, it's done yani. Hakuna.
Wewe ulipata nini kwa mfano?
Upende mimi najua Kiswahili
Wewe ulielewa nini?
Mimi binafsi yani lengo lake nililielewa sana.
sielewi.
Alikuwa anataka kuambia nini? Kwa sababu kiukweli alikuwa anaongea broken. Mimi sikuelewa kabisa.
Ile sio broken shemi.
Unaona?
Ule ni utopolo.
Naitumia broken.
Maana broken ukitumia broken, unajua broken ni mtu anaongea Kiingereza Kiingereza akieleweki.
Sawa, lakini unakielewa. Unaona? So yani sijui nisemeje.
Sasa yeye anakuchanganyia habari.
Lengo lake lilikuwa zuri sana na alivyoanza kwamba mwanamke apigwi. Unaona? Mwanamke apigwi, mwanamke ana nini? Anatunzwa. Unaona? Sasa baada unaona alivyosema hivyo mwanamke apigwi, mwanamke anatunzwa, nilitegemea angeendelea na Kiswahili.
Angetumia lugha iliyonyooka. Angepita umo. Bwana we.
I'm telling you, ninakwambia Godi angeongea Kiswahili ujumbe ungefika vizuri. Na ninaamini kabisa kama angeamua kuongea Kiswahili angeongea pointi sana.
Sure.
Yaani angeamua kutulia na akaamua kuongea kuaddress hilo swala hilo, kile ambacho kimemtokea, angeongea kwa Kiswahili watu wengi wangemuelewa, na hata ile audience ya pale, kwa sababu pale kulikuwa na watu wakubwa pale, unaona, wangeelewa nini maana, lakini ndio hivyo.
Kingetrend na kingewafikisha hadi wahusika. Ndio hicho ninachokwambia.
Yeah, kwa sababu Shilole ni mjasiriamali, ni
Yeah.
Mfanya biashara.
mwanamuziki, sio comedian.
Yes, sio comedian.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Sasa yeye anatuletea comedy. That's yani
Guys, nyinyi pia mnataka kuongeza kwenye hiyo topic.
Nafikiri labda kitu ambacho Shilole anashindwa kukielewa ni kwamba yeye alivyo anatosha, hahitaji hayo mengine kumpa confidence ya kuongea mbele za watu.
sure.
Unaona, yeye kama Shilole brand yake watu wanamfahamu Shilole kwamba ni mtu fulani ambaye mcheshi, hilo linafahamika.
Kama sure as a package. Yes. Yeah. Yeah.
Haijalishi ataongea kwa lugha gani.
Kwa lugha gani?
Kiingereza sio kwamba kitamfanya aonekane anaburudisha sana.
Au Kiswahili fasaha. Yeah.
Hata akiongea Kiswahili kwa watu itawafurahisha.
Sure.
Yeah,
Unanielewa?
Sure.
kabisa.
Kuna mengi ambayo anakuwa anayafanya. Yaani unajua Shilole ukimuona tu, yaani unajua mimi Shilole Baba Levo ni watu ambao nikiwaona of course kwangu mimi nahisi furaha kwa sababu wako hivyo, ni
Unafurahi.
Yeah.
wacheshi.
Unafurahi.
Yeah, yeah.
Unaelewa? Hata tu akapanda kwenye stage, jamani mambo ni ile tu
Hata bila
Hivyo,
salamu, watu lazima watafurahi.
ku address kitu chochote. Sure, sure.
Kwa hiyo watapay attention kusikiliza nini ambacho anataka kusema. Sasa hapo ndo nini kinachozungumza ndo mtihani unavyokuja hapo. Amekuwa na bugi sana kwenye namna ya kuchagua kitu gani akitoe na wakati gani na kwa kina nani.
Akiongea.
Pale ameenda kuzungumza na watu ambao ni classic, watu ambao wamelipa hela zao. Mtu aliyolipa 50,000 ina maana kidogo anajiweza huyo. Milioni 3 na anaimudu.
Anajiweza, yes. Yeah.
Anaweza kufanya mambo hayo pengine kwenye show zetu hizi ambazo tunakutana kwenye maisha yetu ya Uswahilini, sawa, watacheka kwa sababu hawaelewi.
Ndio hicho anachosema Baby Sky, Hawaelewi, yeah.
Lakini ukienda kwa watu ambao tayari kuna mtu mwingine ana stress za wiki nzima, amekuja pale kuburudika, apunguze stress, kazini yuko busy na nini, tena unakuja kumuongezea stress nyingine, inakuwa hai make sense, au vipi? So nadhani kwamba ajiamini, aamini kwamba yeye kama Shilole anatosha, yeye tu alivyo vile, hahitaji haya makolokolo mengine.
Yeah.
Sure. Untouchable unasemaje? Dada yako kapigwa boko.
Mimi unajua katika toka ndugu yetu Lona ameondoka nchi hii, kiukweli kwa kuzungumza event ambayo kiukweli event ambayo tunazungumza event ya kwanza ni ile ambayo imefanyika, umeifanya Mlimani City.
Yeah. Yeah.
Na ndio event ya kwanza kabisa tangu tumetoka kwenye janga ila la Lona. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri Shilole ilikuwa ni wakati, yani ni fursa kwake kwanza kutumia ile platform vizuri. Ni platform ambayo Alikuwa anaonekana karibia dunia nzima, anaonekana Tanzania nzima.
Yes. Yes, East Africa yote.
Umeelewa? Kwa hiyo hakukuwa na haja kama anavyosema Chris, hakukuwa na haja kwamba kutafuta identity mpya, kwamba ile identity yake, kwamba yeye mimi identity yangu lazima ni Kiingereza. Na Kiingereza chenyewe kwa ushubwada mtupu. Yaani kijulikane kwamba ni broken, hakiko kwenye broken, hakiko kwenye nani.
Block akipo kabisa.
Umeelewa? Kwamba hakutakiwa kuongea hiko. Umeelewa? Yaani yeye alitakiwa pale aonyeshe kwamba yeye kama yeye mwanamke kama yeye anatosha.
English ngumu sana.
Umeelewa? Na kutosha kwake kwamba yeye kama yeye kitu alikuwa anataka kwa address ya nani yake kilichomtokea, alikuwa anatakiwa address clear kabisa kwamba jamani, kitu hiki na hiki na hiki na hiki.
Kwa sababu issue ni serious.
Tunazungumza event ambayo iko na watu ambao
Wangemsaidia kwenye matatizo yake.
wafanya biashara, watu wa serikali, watu, kwa hiyo watu watunga sheria, watu
Wana ma
Wote wako pale.
mbalimbali wana NGO ambayo kwa namna moja au nyingine wao wangemfanya reference
NGOs, wana ma NGOs mbalimbali. Yanaweza kupitia yeye.
Kupitia yeye.
kupitia yeye, wangemfanya reference, wangemfanya ambassador, wangemfanya nani.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa sehemu ya kuweka mzaa, na kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kwamba hiyo ndio imekuwa, yani kwamba kwake imekuwa kama trend kwamba ameshafanya nyuma ya mashow mengine.
Yes. Kuweka drama. Yes. Kwenye mashow makubwa, stage makubwa kama hayo.
Kwa hiyo bado tunaona kwamba Shilole ni lazima akae ajitambue yeye kama yeye, ajitambue, ajitathmini kwamba this shit have to go.
Anatukata mashabiki. Basi.
Hii English masuala ya Kiingereza sijui nini have to go, kwa sababu yeye kama
Aachane naye.
Kiswanglish.
yeye akiongea anatosha.
Yeye kama anavyosema Chris, wala hahitaji mbwembwe zote.
Umeona? Anatosha, hana haja kuongea sijui nini.
Yaani yeye hatafuti tobo la kutoboa.
Na kitu ambacho angekiongea pale, angeongea kitu vizuri, watu wangekuwa sympathy zetu zingeonekana.
Yeah. Yeah.
Exactly.
Umeelewa? Na nafikiri kwamba katika kama angeongea nani, ingempa dili kubwa sana.
Na ingetrendi vibaya mno.
Umeelewa? Ingempa dili kubwa sana nchi hii kwamba kwa watu ndio wangeweza kumfanya ambassador wa kwanza star ambaye amepigwa, amejeruhiwa, nini.
Amejeruhiwa.
Yaani opportunities ziko ni nyingi, lakini
Lakini unamchukuaje mtu kama yule kwa staili vile?
No, unajua pale kulikuwa na watu wakubwa wakubwa, watu ambao wana kazi zao, wana ma NGOs kama nilivyosema mwanzo, ambapo kama angeweza kuaddress akiwa ametulia kwa Kiswahili fasaha kabisa, watu wangeweza kumtumia yeye kama sauti kwa wengine
Ile platform kubwa sana. Yes.
asante.
ambao hawawezi, hawana ule uhuru wa kusema ama hawana ile sauti ya kuzungumza yale wanayoyapitia behind closed doors.
Hawana ya.
Kwa hiyo yani angeitumia ile fursa vizuri, mi nadhani ingekuja sio leo sio kesho, lakini watu wengi wangeona kwamba kwa nini tusimtumie huyu kama ndo njia ya kuwashawishi wadada wengine wawe wajiamini, wawe na guts ya kuzungumza yale ambayo wanayapitia. Kwa namna moja ama nyingine wanashindwa kuongea kutokana na uoga walionao, lakini tukimtumia huyu ambaye ni star, ni mtu ambaye ana wafuasi wengi, ni mtu ambaye anapendwa. Tukimtumia huyu tunaweza tukafika sehemu fulani, ama hata hizo NGOs zao zinaweza zikafanya kazi kubwa zaidi na tofauti na pale mwanzo ambavyo walikuwa wanafanya.
Naomba kidogo nikazie hapo kwa sababu tangu hili tukio limetokea nilisikia tu moja, nafikiri moja ya NGO walimchukua walimpeleka Arusha. Yaani alikuwa Arusha nafikiri Ijumaa ngapi?
Alikuwa Arusha.
Kati ya Ijumaa au Jumatano.
Kabla ya tukio, kabla ya show hii.
Kabla alikuwa Arusha akizungumzia na hii mambo haya ya nani, moja NGO ilimpeka mambo ya unyanyasaji wa wanawake na kujitambua nini, walimchukua akampeka Arusha.
Unyanyasaji.
Sasa unaona kabisa kwamba watu tayari wanamwangalia, lakini sasa lakini kwa kilichokifanya jana, nani anakupa endorsement?
Yeah.
Nani anakufikiria kwamba wewe ni mtu ambaye ni serious? Na wala wanasema mtu atakupa endorsement kwamba kama anakusaba anakuchukua wewe kama Shilole kwamba labda wewe ni star, lakini kwa kitu alichokifanya jana, kwa watu ambao wako serious kwamba wanajua kabisa kitu wanachotaka kukifanya kwa jamii, hamna anayekupa endorsement.
Kumpa wanaweza wakampa, lakini mi nadhani ni muda sasa wa Shilole kuona kwamba kuona kwamba kuna vitu natakiwa niachane navyo.
Kubadilika na kujitambua kwamba yeye ni mkubwa kuliko ambavyo anavyofikiri.
Unaona, sawa, unapenda sana kuongea Kiingereza, unatamani sana kuongea Kiingereza ile wanaita fluent, lakini kuna is it necessary kufanya vile ambavyo unafanya wewe kuongea hiyo broken? Mimi bado still nitasema broken, kuongea hivyo.
Hiyo sio blocking tu bwana.
Kwa hiyo aache, Aache wakati akiendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo kunapokuja swala la kuongea publicly, yani kwa watu wengi, hakuna ulazima wa kuongea. Lakini ukiwa tofauti na pale uko zako unaendelea kusoma na kujifunza, kujifua zaidi, ili siku moja uje uongee sasa kile chenyewe ambapo watu wote wakakuelewa.
Labda mimi nijazie kitu hapo. Unajua Shilole pengine hajui ukubwa wa brand yake.
Yes. Ndio hicho ninachozungumza.
Kwa sababu angalia siku ambapo amepata tatizo, social network ilisimama na watu wote wakubwa ambao wana nyadhifa zao walipoteza muda wao wakaenda kusoma kile ambacho amekiandika na kufuatilia, pengine walikuwa wanafuatilia yote ambayo ilikuwa inatokea.
Ilisimama kwa ajili yake yeye katika nchi hii. Walipita. Yes, sure. Sure.
Nimeona comments za comment kama mtu kama Mo Dewji, tajiri mkubwa
Imagine,
Yes.
tunafahamu.
imagine.
Mawaziri,
Nimeona comments za mawaziri, Waziri Kigwangalla, kuna Waziri Ummy
Umi Mwalimu.
Umi Mwalimu,
Mwalimu, mastaa wote tunaowafahamu sisi wote walipita pale.
wote walipita pale.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni picha tosha ya kwamba jambo lake moja lina uzito, ama yeye mwenyewe ana uzito
How big is she?
Na sio la utani.
kiasi gani. Unanielewa? Yes, ilikuwa ni kitu serious sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri, unajua toka limetokea ile tukio
Hajaongea.
Ndio walikuwa
hajaongea chochote.
Yeah.
Walikuwa wanamsubiri anakujaje, anaongea nini.
wanamsubiria pale sasa. Anaongea nini?
Ilikuwa ni kitendo cha kupress button, kwa maana ya kwamba ubonyeze button ambayo ni sahihi zaidi, ikakupa green light ya kupata michongo mingine mipya.
Miles. Sure, exactly.
Na ninaamini kabisa kama Shilole angeshika mic, akashika namna hii, akasimama mguu sawa, anatembea hatua mbili tatu huku anaongea, ametulia kabisa, akaongea point kutokana na kile kilichomtokea, na akaongea kwamba yani vile unajua ile yani unaongea kabisa kwa hisia kile kilichokutokea na nini, una address kwamba na watu wengine wasinyamaze, wawe na nani ya kuongea na nini na nini.
Unaelewa?
Trust me, angemaliza pale angepigiwa makofi ukumbi mzima.
Vibaya mno.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini bahati mbaya alikosa hiyo opportunity.
Kosa
Unaona,
Alikosa nafasi ya
opportunity.
Yeah.
ukumbi mzima ungempigia makofi.
Kabisa.
Kwa kweli dada yangu Shilole, hiyo comedy achana nayo kwa sababu wengi inaonekana kama vile hawaifurahii na ile heshima ambayo watu wanayo wanaipunguza kidogo.
juu yake.
Pale tu ukifika tu hapo mambo mengine safi sana, au sio?